Yes bwana, huku na huku, huku na huku, washikaji zangu, jana usiku ngring ngring, nimepigiwa simu. E bwana, naambiwa kwamba bwana, njoo Magomeni Kagera, kuna nzi kibao wamejaa nje ya nyumba ya baba Diamond wa zamani, na kinachotajwa hapo ni mambo bwana, uchawi uchawi, ushirikina ushirikina, nini nini. Nikasema jamani jamani, mzee wangu amefanya nini? Na wauliza, ah bwana, huku kuna watu wamekamatwa uchawi. Acha nimvutie waya. Naitwa Soudy Brown, Fiesta 2022, weka maneno. Halo?
Sudi.
Halo mzee wangu, shikamoo.
Na sasa hivi.
Salama, unaendeleaje?
Sawa, vipi Sudi?
Poa, mbona unaongea kama umechoka hivi? Unaumwa nini?
Hamna, nini, tumepumzika tu hapa. Vipi hali?
Safi. Huko vipi tena visanga nimesikia vimekupata, pole.
Asante wa vipi? Kawaida mbwa Swahili Swahili.
Ilikuwaje tena we mtu wa Mungu tena wakuhusishe na masuala ya ushirikina?
Hamna. Unajua nini? Kwa nini wewe umepata habari gani?
Mimi nimepata wananiambia bwana mzee wako huko wanamwaibisha usiku huu, amka bwana ukamsaidie.
Kivipi yani?
Sasa huku na huku nikaa namvutia waya nani Nasibu. Simu ashiki, nataka nimpe taarifa bwana tuje wote huko.
Kuna tatizo gani kwani ilikuwa Sudi Bongo ongei kinachoeleweka?
So anasema
Umesikiaje bwana?
mimi nimesikia kwamba eti wamekukamata wewe uchawi.
Hamna. Mimi bwana matatizo ya miguu. Na bwana matatizo ya miguu sasa, lakini nilipotoka hapa niliporudi wale watu wakaniambia hapo kwako hapo kuna vitu vya ajabu ajabu, yaani ukirudi utakuwa unakuchezea miguu kila siku hivi. Sasa ikabidi mpaka tukasafisha hapo kwako. Sio akaja ndio akasema mzee hapa kuna kitu, mimi nikamwambia haya toeni kutoa, ndio akaja akatoa madudu ya ajabu ajabu hapo jana usiku. Nilikaa kwao kama wiki mbili nzima nilikuwa natibia miguu Mbagala huko.
Wale kamchape. Wale kamchape wale wanaopita nyumba kwa nyumba.
Hapana, ni watu wangu tu, watu wangu fulani nilikutana nao wakati fulani, nilikuwa safari biashara zangu, nilikutana nao boda ya Mozambiki. Ni wataalamu wa chama. Sasa wakasema bado tu miguu wewe, bado miguu inanisumbua. Wakaja kaniambia kuna dawa tunakuja nazo, wakanipa zile dawa kwa siku mbili kadhaa nikawa na unafuu. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, akaniambia nyumbani usirudi kwanza, hebu twende. Kuja hapa nyumbani akaniambia hapa kwako hapa sio pazuri mzee hapa. Nina hela kununua kuku. Nikamwambia ngoja nitajitahidi, nikatafuta hela nikapata nikanunua kuku wawili. Wakaja akafanya ndio akatoa pembe, akatoa kuna ile pembe lina mailizi vibao, lina chupa vibao jana usiku. Watu kumbe kuna watu waliweka hapo mlangoni kwangu hapo.
Walichimbia kwenye mlango wako?
Kimbia kwenye mlango wangu kwa mbele kwa nje hapo.
Nani huyo?
Sijamuelewa ni nani. Kusema kweli hajajulikana ni nani wala hajataja mtu jina wala nini. Wala walilitoa tu. Ila pia alisema tu mtaa sio basi.
Kweli.
Kweli Sudi.
Kwa sasa hivi kwa hiyo miguu itapona hiyo.
Unafuu, si unajua unafuu, ukishaenda hospitali hata ukiambiwa umepasuliwa, umepewa kitu fulani unafuu, baadaye kuja kuambiwa mkasi umebaki tumboni unapasuliwa tena ukifa, lakini kwa ushapata nafuu.
Pole sana mzee wangu.
Asante, nashukuru. Mambo ya kawaida ndio mitaa yetu ya Kiswahili ilivyo.
Basi mimi nikashtuka huko. Bwana mzee wako amekamatwa uchawi.
Mimi kamata mimi makamwa sasa mimi mahakamani kama uchawi kuhusu nini? Kitu gani nachokitaka? Kitu gani mimi nachokitaka mpaka nikamate uchawi makamu haya? Kitu gani nachokihitaji mimi yani?
Manake sana sana kama ungekuwa unataka kitu labda ungewazimisha watu maneno ili ile nafasi ya mzee Nyange bado iendelee kuwa yako.
Hamna kitu kama kisha kwa riski sio riski tu. Yaani kama ni kwa riski yangu kabla ya Nyange mimi si nilianza mimi.
Basi Mungu angenipa subira mimi ningekuwa naye, lakini ilikuwa bahati mbaya nzuri nikatoka, basi ilikuwa sio riziki yangu. Kuna vitu vingine kama sio riziki, sio riziki.
Ah, kweli kweli.
Na kama Mungu hajakuandikia kupata upate hata uwe vipi yani.
Kweli kweli. Basi yote heri mzee wangu.
Ah, tuko pamoja, vitu vya kawaida, tuache ushtuke.
Wasiwasi wangu ulikuwa huo tu.
Hamna kitu Sudi. Unataka pita kuja maskani kuuliza, njoo uulize tu hapa. Yaani ndio hicho kilichokuwepo, mimi siwezi kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Pembe limekutwa.